Mmoja kati ya wanafunzi wetu hapa, yeye asili yake anatokea Kigoma, atatusomea hotuba ya makaribisho.
وبركاته. الحمد لله الذي أمر عباده بكل ما فيه خير لهم وصلاح، ونهاهم عن جميع المضار والأعمال القباح، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكريم الفتاح، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي نهى عن كل خبيث وأذن في كل طيب وأباح، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أولي الرشد والتقى والنجاح. أما بعد، أيكم السادة الكرام وأيكن السيدات، إن زعماء مدرسة نور المعارف الإسلامية وطلابها وجميع المسلمين في مرح لا مثيل له بإجابتكم دعوتهم دعوة الحضور في الحفلة الخامسة من فتح هذه المدرسة بيد الحبيب السيد جعفر الصادق ابن الحبيب الأستاذ محمد سعيد البيض، وبيد الدكتور الشيخ سمير بن صديق مدير شمس المعارف الإسلامية، حفظهما الله وحفظ كل من جانبهما من العلماء الأفاضل الحاضرين وأبقاهم، ونفعنا بعلومهم وأسرارهم وبركاتهم، آمين. Ama baada yaliyokwisha tangulia, enyi mabwana watukufu na enyi mabibi watukufu, hakika viongozi wa chuo cha Nuri al-Maarif al-Islamia na wanafunzi wake na Waislamu wote wako katika furaha kubwa isiyokuwa na mfano kwa kuitikia kwenu wito wao, wito wa kuhudhuria katika hii hafla ya tano tangu kufunguliwa hii madrasa kwa mkono wa Al-Habib As-Sayyid Jaafar As-Sadiq ibn Al-Habib Al-Ustadh Muhammad Said Al-Bidh, na kwa mkono wa Ad-Doktor Al-Sheikh Samir ibn Sadiq mudiri wa Shams al-Maarif. Awahifadhi Mwenyezi Mungu na amhifadhi kila aliyeambatana nao katika wanazuoni watukufu waliohudhuria, na awabakishe na atunufaishe kwa elimu zao na asrari zao na baraka zao, amin. Fabiniyabatihim antahizu hadhihi alfursa liulqiya ilaykum kalimata shukri lakum والترحيب في هذه الحفلة، فأقول أهلا وسهلا ومرحبا بكم جميعا وجزاكم الله خير الجزاء. Basi kwa niaba ya viongozi wa hiki chuo ninachukua hii nafasi ili niwatoleeni neno la kuwashukuru na kuwakaribisha katika hii hadhara. Ninasema karibuni, karibuni, karibuni nyote, na awalipe Mwenyezi Mungu malipo mema. Ayyukum sadatul kiram, inna mimma u'idda lakum fi al-haflati as-saniyya معروضات علمية متعلقة بمسألتين: مسألة الأغنية والموسيقات، ومسألة استعمال مناشف الخانات وأغطيتها. فتفضلوا بالاستماع من الألف إلى الياء. Enyi mabwana watukufu, hakika miongoni mwa ambacho kimeandaliwa kwa ajili yenu katika hii hadhara tukufu ni maonyesho ya ilmu yenye kufungamana na masala mawili: masala ya nyimbo na miziki na masala ya kutumia taulo za gesti na shuka zake. Karibuni msikilize mwanzo mpaka mwisho. Walkamalu lillah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Baada ya ukaribisho wa kijana wetu Abdurrahman, tunamuomba Sheikh Atik kutoka Dar es Salaam atusomee Qur'an tukufu. Sheikh Atik sana na hali jinsi ilivyo. Kwa hiyo je, mmesogea kwa kina Juma? Tunaye Baraka Juma. Baraka Juma ni kijana wa hapa, ni mkazi wa Kahama vile vile, na tunaye Athmani Saidi, huyu ni mtu wa Singida, lakini bahati mbaya Athmani Saidi kapata maradhi ghafla, hatuko naye hapa, amepumzika. Tutamwomba tu Saidi baadaye katika dua zake, basi inshallah kijana wetu Mwenyezi Mungu ampe afya. Yeye ndo alikuwa na nafasi ya kujibu swali la Baraka Juma, lakini kwa haraka haraka tumemwomba kijana wetu mwingine akabe hiyo nafasi, ingawaje ilikuwa ni kwa muda mfupi sana. Inshallah nadhani atamudu Faraji Abdallah, alafu kuna Abubakar Ramadhan. Kwa hiyo piteni mbele kwa ajili ya
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hal yajuzu isti'malu manashif al-qanat
الله أكبر، الله أكبر.
kasiratiha idha awaina ilaiha? Je, inajuzu kutumia taulo za gesti na shuka za vitanda vyake pindi tutakaposhukia kwenye hizo gesti?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Naarif anna kathiran min alkhanat la takhlu an alkhamr wa anna kathiran min alawina ilaiha yattakhidhunahu fursatun lihtisabi alkhamr, falidhan yumkinu an takuna manashifuha wa aghtiyatuha mutanajjisa, walakin ma'a dhalika la nahkum ibtida'an bi annaha mutanajjisa hatta idha tayaqanna bitanajjusiha, lianna hunaka qa'idatan fiqhiyatan taqul al-aslu baqa'u ma kan ala ma kan hatta yuthbita ma yughayyiru, hatta yathbuta ma yughayyiru. Tunajua kwamba gesti nyingi haziepukani na pombe na kwamba wengi katika wenye kushukia kwenye hizo gesti Wanalifanya hilo kuwa ndio sababu, kuwa ndio fursa ya kunywa pombe. Wengi wenye kushukia katika hizo gesti wanalifanya hilo kuwa ndio sababu, ndio fursa ya kunywa pombe. Kwa hiyo inawezekana kuwa taulo zake na shuka zake ni zenye kunajisika, lakini pamoja na hilo hatutahukumu mwanzo mwanzo kwamba hizo taulo na hizo shuka ni zenye kunajisika, kwa kuwa mpaka tutakapothibiti, mpaka tutakapoyakini kunajisika kwake, kwa kuwa pana huko kaida ya kifikihi inayosema asili ni kubakia kilichopatikana juu ya ambavyo kilivyopatikana mpaka kithibiti kilichokibadilisha.
فإذا أوينا إلى الخانات ووجدنا فيها المناشف والأغطية ولم نر فيها الخمر ولا نجاسة ما استعملناها لأنها طاهرة عملا بالأصل المتيقن وهو الطهارة، لأنه أثبت من الظن الغالب المختلف بالأحوال والأزمان، وهذا الحكم يعم كل ما أصله الطهارة وغلب على الظن تنجسه، كثياب خمار وثياب صبيان ولعاب صبي وما شابهها. Basi pindi tutakaposhukia kwenye gesti na tukakuta katika hizo gesti taulo na shuka, na tusione katika hizo taulo na hizo shuka pombe wala najisi yoyote, tutazitumia hizo taulo na hizo shuka, kwa kuwa hizo taulo na hizo shuka ni tahara, kwa kuizingatia asili yenye kuyakiniwa nayo ni utahara, kwa kuwa hiyo asili ni yenye kuthibitika zaidi kuliko dhana yenye kushinda yenye kutofautiana kwa hali na zama. Na hii hukumu inakienea kila ambacho asili yake ni utahara, na kukashinda juu ya dhana kunajisika kwake, kama nguo za muuza pombe na nguo za watoto na ute wa mtoto na kinachofanana na hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hao ndio walikuwa Baraka Juma na Faraji Abdallah pamoja na Abubakari Ramadhani. Faraji Abdallah kajitahidi, ingawaje kuna maneno alikuwa anayakosea kosea kiwanafunzi, lakini hayo ameyapata kwa muda wa masaa mawili, na ndani ya masaa mawili kaweza kuja kuyasoma. Na ndio alichukua nafasi ya Bwana Uthman Saidi. Vijana wetu kikubwa zaidi walichokuwa wanazungumzia suala la mazingira yetu juu ya maisha yetu ya kila siku, kwamba mtu anaweza akafanya safari lakini kaenda katika mji wa kigeni, kafika pale hana sehemu ya kuishi ya kufikia, akawa ameingia hoteli, yani guest. Lakini wahudumu wa hoteli hiyo au guest hiyo hawajui taratibu ambazo labda wewe unachunga tahara au unachunga nini, nguo zao wanazotumia pale kwa ajili ya kuwaandalia wageni, labda mtu akawa na wasiwasi juu ya tahara ya nguo zile kwamba je, zimenajisika. Lakini na ule mchanganyiko unaopatikana katika yale majumba. Vijana wetu wametuzungumzia suala la unywaji wa pombe. Iwezekana kitanda kile alikuwa kalala mlevi na kanywa pombe pale, leo unakwenda kwa hali zote. Kwa ufupi kabisa, walichotufahamisha ni kwamba hukumu tunahukumu utahara kwa kubaki na ile asili, kwa kuwa asili kutoka kwenye asili ukipeleka kitu kwenye unajisi mpaka upate uhakika au dalili ya kuwa hiki kimenajisika. Lakini zisipotokea hizo, tunabaki na asili ile ile. Ndio maana hata sheria imetupa nafasi sasa ya kuweza kuyatumia hayo majumba na kutumia vyombo vya majumba hayo na kutumia nguo Hata kama yule mhudumu anayehudumu sehemu ile hajui sheria yoyote juu ya swala la tahara. Baada ya maelezo hayo, kwa ufupi kabisa, tunaye kijana mmoja anaitwa kijana wetu Muhammad Omar Damka. Yeye atakuja kuuliza swali akiwa ameambatana na Juma Fita, lakini vile vile kuna Saidi Sharif wakiwa wameambatana na Thabit bin Thabit, yeye huyu asili yake anatokea Singida.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hal yajuzu tarwihu nufus bitaghanni walistimaa ila alghinai walmusiqa inda almunasabati sara ka ayyam al-eid wal-urs wa fi waqti al-aqiqa? Je, inajuzu kuzistarehesha nafsi kwa kuimba na kusikiliza mwimbo na mziki wakati wa minasaba ya furaha kama siku za Idi na harusi na katika wakati wa hakika?
I'lam ya akhi al-aziz anna al-islam la yu'amilu an-nas ka'annahum malaika ulu ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba', walakinahu yu'amiluhum bashara ya'kuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Lidhalik lam yafrid 'ala an-nas an yakuna kullu kalamihim dhikra wa kullu samtihim fikra wa kullu sama'ihim qur'ana wa kullu faraghihim fil masjid, wa innama i'tarafa bihim wa bifitrihim wa gharaizihim allati khalaqahum Allahu 'alayha. Wa laqad khalaqahum subhanahu wa ta'ala yafrahun wa yadhhakun wa yal'abun kama khalaqahum ya'kuluna wa yashrabun. Jua ndugu yangu mtukufu kwamba Uislamu hauamiliani na watu kana kwamba wao ni malaika wenye mbawa mbili mbili na tatu tatu na nne nne, lakini Uislamu unaamiliana nao hali ya kuwa ni watu wanaokula chakula na wanatembea masokoni. Kwa ajili ya hilo, Uislamu haukufaradhisha juu ya watu kuwa kila mazungumzo yao ni dhikiri na kila kunyamaza kwao ni kufikiria na kila kusikia kwao ni Qur'ani na kila kupumzika kwao ni katika msikiti. Na hakika si mengineyo, Uislamu umewatambua na umetambua umbile lao na tabia zao ambazo amewaumba Mwenyezi Mungu juu ya hizo tabia. Na hakika ameumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya tabia ya kufurahi na kucheka na kucheza kama alivyoumba juu ya tabia ya kula na kunywa. Walaqad dhanna ba'du ashabi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam anna al-jadda as-sari wat-ta'abbud ad-da'i la budda an yakuna daydanahum wa anna alayhim an yudiru dhuhurahum likulli mut'i al-hayah wa tayyibati ad-dunya fala yalhuna wala yal'abun bal tadhillu absaruhum wa afkaruhum muttajihatan ila al-akhirah ba'idatan 'anil hayati wa lahwiha. Na hakika ilidhania baadhi ya sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kujipinda sana katika ibada na kuabudu muda wote hapana budi kuwa ndiyo ada yao, na kwamba ni juu yao kuzipa nyongo starehe zote za uhai na vizuri vya dunia. Hawafanyi pumbao wala hawachezi, bali zinakuwa akili zao na fikra zao ni zenye kuelekea akhira.
Ziko mbali na uhai na pumbao lake. Kama rawa al-Imamu Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam hina dhanna annahu qad kama rawa al-Imamu Muslim anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lisahabatihi al-jalil Hanzala hina dhanna annahu qad nafaqa nafsahu limudaabatihi zawjahu wa waladahu wa taghayyuri halihi fi baytihi an halihi ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam, walladhi nafsi biyadihi innakum law tadumun ala ma takununa indi wa fi dhikr lasafahatkum almalaika ala furushikum wa fi turqikum, walakin ya Hanzala sa'atan wa sa'a. Wa karrara hadhihi alkalima thalatha marrat. Kama alivyopokea al-Imamu Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia sahaba wake mtukufu Hanzala wakati alipodhani kwamba yeye amekuwa munafiki kwa sababu ya kucheza kwake na mkewe na mtoto wake, na kwa sababu ya kubadilika hali yake akiwa nyumbani kwake tofauti na hali yake akiwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa kwa ambaye nafsi yangu i katika uwezo wake, hakika nyinyi lau mnadumu juu ya ambavyo mnavyokuwa mbele yangu na katika dhikri, wangeliwapeni mikono malaika aliyakuwa juu ya matandiko yenu na katika njia zenu. Lakini ewe Hanzala, utumie muda kwa ajili ya bwana wako na utumie muda mwingine kwa ajili ya familia yako na nafsi, na kupumzisha nafsi yako. Na alilikariri Mtume hili tamko mara tatu. Fala ba'sa ala almuslim an yatafakkaha wa yamzah bima yashrahu sadrahu, wala haraja alayhi an yurawiha nafsahu wa nufusa rufaqaihi bilahwin mubah ala an la yaj'ala dhalik daidanahu wa khulqa fi kulli awqati wa yamla'a bihi sabahahu wa masa'ahu fayanshghila bihi 'anil wajibat wa yahzila fi mawdi'il jidd. Wa idhan qil a'ti al-kalama min al-mazh biqadri ma yu'ta at-ta'amu min al-milh. Kwa hiyo hapana ubaya juu ya Muislamu kustarehe na kufanya mzaha, na hapana ubaya kwa pumbao lenye kubihishwa, na hapana ubaya juu yake kustarehesha nafsi yake na nafsi za rafiki zake kwa pumbao lenye kubihishwa, kwa sharti ya kutolifanya hilo kuwa ndiyo ada yake na tabia yake katika nyakati zake zote, na kutoijaza kwa hilo pumbao asubuhi yake na jioni yake, kiasi ambacho akashughulika na hilo pumbao akaepukana na yenye kupasa na akafanya mzaha mahala pa ukweli. Na kwa ajili ya hilo pamesemwa, yape maneno katika mzaha kwa kiasi ambacho kinapewa chakula katika chumvi.
Kwa majina ni Said Sharif Said. وهناك ألوان كثيرة من اللهو واللعب شرعها النبي صلى الله عليه وسلم للمسلمين ترفيها عنهم وترويحا لهم، كمسابقة العدو والمصارعة واللعب بالسهام. وأما التغني والاستماع إلى الغناء عند المناسبات السارة إشاعة للسرور وترويحا للنفوس، كأيام العيد والعرس وقدوم الغائب Na pana huko nawi nyingi katika pumbao na michezo ambazo amezianzisha na amezibainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu kwa ajili ya kuwaondoshea tabu na kuwastarehesha, kama kushindana riadha, yaani kushindana kukimbia kwa miguu na kuangushana mieleka na kurusha mishale, ama kuimba na kusikiliza wimbo wakati wa minasaba ya furaha kwa ajili ya kueneza furaha na kwa ajili ya kuzistarehesha nafsi, kama siku za Idi na harusi na kufika aliyekuwa mbali, yaani mgeni, na wakati wa kuzaliwa mtoto ni kwenye kusuniwa. Kwa hadithi ambayo imepokelewa kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha kwamba Abu Bakar radhiallahu anhu aliingia kwa Bi Aisha na hali ya kuwa pande mbele zake vijakazi wawili katika siku za Mina, yaani siku za Eid al-Adha, wanaimba na wanapiga dufu, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kujifunika nguo yake. Akakemea Abu Bakar radhiallahu anhu, akafunua Mtume sallallahu alaihi wasallam uso wake na akasema, waache ewe Abu Bakar, hakika hizo ni siku za Eid. Hadithi hii ni muttafaqun alaihi.
ولكن هناك قيود لا بد أن نراعيها في أمر الغناء. أولا، لا بد أن يكون موضوع الغناء مما لا يخالف آداب الإسلام وتعاليمه، فإذا كانت هناك أغنية تمجد وتدعو إلى الحرام كالزنا وشرب الخمر مثلا، فإن أداءها حرام والاستماع إليها حرام. ثانيا، ربما كان الموضوع غير مناف لتوجيه الإسلام، ولكن طريق أداء المغني له تنقله من دائرة الحل إلى دائرة الحرام، وذلك كالتكسر، ولو كان المغني فرقة دينية إسلامية. ثالثا، ومن المتفق عليه أن الغناء يحرم إذا اقترن بالمحرمات، كأن يكون في اختلاط الرجال بالنساء، أو يثير للمستمع غريزته البهيمية، أو تخالطه خلاعة أو فجور، كما نشاهد ذلك في الأغنية والموسيقات لبونغو فليفا وغيرها. فالتغني والاستماع إلى هذه الأغنية والموسيقات لبونغو فليفا وما شابهها في العرس وغيره حرام، لما فيها من الاقتران بالمحرمات. Lakini zipo huko kuyudi, yani sharti hapana budi kuzizingatia katika jambo la mwimbo. Kwanza, hapana budi kuwa maudhui ya mwimbo ni katika ambacho hakikhalifiani na adabu za Uislamu na mafundisho yake. Zitakapokuwepo huko nyimbo zinatukuza na zinahamasisha haram kama zinaa na kunywa pombe kwa mfano, basi kuziimba hizo nyimbo ni haram na kuzisikiliza pia ni haram. Pili, huenda yakawa maudhui si yenye kukanushana na maelekezo ya Uislamu, lakini njia ya kuwaimba mwimbaji hayo maudhui inauhamisha huo mwimbo kutoka kwenye uhalali kwenda kwenye uharamu.
Na hilo ni kama kunengua, yani kukatika wakati wa kuimba, na hata akiwa mwimbaji ni kikundi cha dini ya Kiislamu. Tatu, na ni katika lenye kupatanwa kwamba mwimbo unakuwa haramu pindi utakapokutana na yenye kuharamishwa, kama kuwa katika mchanganyiko wa wanaume na wanawake, au kuharikisha kwa msikilizaji tabia zake za kinyama, au kuchanganyikana nao uvunjaji wa heshima au uovu, kama tunavyolishuhudia hilo katika nyimbo na miziki ya Bongo Flava na isiyokuwa ya Bongo Flava. Basi kuimba na kusikiliza hizi nyimbo na miziki ya Bongo Flava na inayofanana nayo katika harusi na isiyokuwa harusi ni haram kwa lile ambalo limo ndani yake, nalo ni kukutana na yenye kuharamishwa. Fanasalu llaha taala an yaj'alana min almutajannibina min almaasi wa an la yaj'alana min almunhamikina fi llahwati almuharrama. Amin. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie katika wenye kujiepusha na maasi na asitujalie katika wenye kuzama katika mapumbao yenye kuharamishwa. Amin. Allahumma fashhad qad ballaghna, Allahumma fashhad qad ballaghna, Allahumma fashhad qad ballaghna, wal kamalu lillah, wa ila al-liqa'i fil marrati al-ukhra wa antum bikhair. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huu ndio mwisho wa maonyesho yetu kwa siku ya leo. Kiufupi, vijana walikuwa wanazungumzia suala la kuimba, suala la mziki, kwamba sheria ya Kiislamu haijaharamisha moja kwa moja kuimba kwa matukio kama tueleza katika hadithi, kisa kile cha Bi Aisha na Saidina Abubakari na visa vingine ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Uislamu kiukawaida kwamba haukatazi pumbao, lakini pumbao ambalo la haramu ndio unazuia. Lakini na vile vile madhara, kiufupi madhara ya nyimbo na miziki yamekuwa haramu kwa sababu ni vichochezi vya zinaa, kwamba kuna zinaa, lakini na hiyo inasababisha na ile ikhtilaf, kuchanganyikana wanaume na wanawake, mpaka inapelekea sasa watu kuingia katika haramu. Kwa hiyo mwimbo wa aina huu, mwimbo wa aina hiyo, mwimbo ambao utampelekea mtu, wametuambia gharizatahu albahimia, gharizatahu albahimia, kwamba kile kijitabia chake, lakini kwa Kiswahili kifupi tunasema ule mzuka wake wa asili, kwamba kuna mtu mwingine mzuka wake hauwezi ukaujua, isipokuwa ukimpigia mwimbo pale pale mzuka unapanda. Sasa ule mzuka utakapopanda utampelekea kwenye haramu, tayari mwimbo ule uliosababisha ni haramu uliompandisha mzuka. Kwa kiufupi tutaishia hapa, hapa ndio mwisho wa maonyesho yetu. Tuendelee na ratiba nyingine. Sheikh wa wilaya hapa ataongoza zoezi hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamani, hadhara yetu inaenda mwisho, maonyesho yetu tumeyasikia, lakini kubwa ni ile tamko la mwisho uliosema Allahumma fashhad qad ballaghna. Hii imekuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kina mama, vijana wenu, kina baba na Waislamu wote, vijana wamefikisha. Kwa hiyo wao hawatakuwa masulu tena. Zile bongo flava zinazopigwa kwenye harusi na kwenye sherehe zetu za Kiislamu ni haramu, na mashehe wako hapa, kama tutakuwa tumekosea watatuweka sawa. La pili, mwenyekiti kidogo kuna baadhi aliwasahau kuwatambulisha. Tunao maimamu wetu wa misikiti katika wilaya yetu ya Kahama, lakini nawataja wote kwa ujumla: Shekhe Juma Nkumilwa, Shekhe Mudirika, Shekhe na wengine, Shekhe Muhsin, Shekhe Ali na wengine mbalimbali, lakini pia Shekhe Mwasundo ni mjumbe katika baraza la mashehe wilaya. Kijana wetu Shekhe Muhsin ni mjumbe baraza la mashehe wilaya, na wengine wengi wengi wamehudhuria. Tumeshirikiana nao kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Kwa hiyo sasa kinachofuatia, tunaomba maiki hii turudishe meza kuu. Tunaye Asayid Jafar ambaye ndio kiongozi mkuu wa msafara, lakini pia tunaye mwenyeji wao shekhe wetu wa mkoa, alhamdulillah. Pia tunaye shekhe wetu wa mkoa wa Geita ambaye amemuunga mkono shekhe wake wa mkoa, akasema na yeye hapana budi aweze kuhudhuria katika hadhara hii. Lakini pia tunaye mbele yetu mashehe mbalimbali waliohudhuria. Tunaye mudiri wetu wa Shamsul Maarif Islamia Sheikh Samiri. Hadhara hii Waislamu, hadhara hii, haya yote ambayo yanafanyika ni elimu ambayo inatokana na mzee wetu mlezi wetu almarhum Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, na kwa usia wake na kwa maelekezo yake mzee wetu mlezi wetu alituelekeza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomchukua basi badala yake atakuwa ni almarhum Sheikh Muhammad Abi Bakari al-Burhan. Na kweli hilo tulishikamana nalo. Baada ya mzee wetu kuondoka, tulishikamana na mzee wetu Sheikh Muhammad Abi Bakar al-Burhan, lakini na yeye kwa ishara alizozionyesha na kwa dalili za waziwazi kwamba atakapoondoka tushikamane na mzee wetu wa sasa Sheikh Samir Ibn Sadiq. Kwa hiyo tuko naye na ndiyo mlezi wetu kutokana na asili hiyo tuliyoitaja. Sasa kabla haujafika wakati wa Sheikh wa mkoa wa Shinyanga kutoa neno na kumkaribisha Sayyid, nilikuwa napenda maiki hii niielekeze kwa mudiri wetu Sheikh Samir. Yeye sasa atajua nini cha kufanya mpaka atakapomaliza ratiba yake, basi nitachukua tena maiki hii.